Tatu katika michezo mingine inayofuata, maana ligi ni ngumu mzunguko huu wa pili. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kiukweli, na katika table pia tukiangalia timu yetu haiko salama, kwa hiyo tunahitaji sana tupush ili timu iweze kuwa katika nafasi nzuri.
Hakukuwa na pressure yoyote pengine kwa upande wako wewe kama mchezaji?
Hamna pressure, ligi ndio hii. Ukishaanza kwenye ligi kiukweli pressure inakuwa una lazima tatu ushakuwa, kwa hiyo ushacheza mechi nyingi, msimu uliopita tena nimecheza ligi, kwa hiyo sina pressure. Sina pressure.
Simu hazijaita.
Hapana, simu hazijaisha. Mimi bado mchezaji wa TRA na mkataba pia na TRA.
Sawa, target sasa, kwa sababu wachezaji wengi wanacheza, kila mtu anakuwa na target yake kwenye kila msimu. Kwa wewe CHOBWEDO, una target gani au malengo yako ni yapi kwa msimu huu?
Mimi kiukweli nacheza mpira nipate pesa. Yaani mimi nikipata pesa ndo maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo target yangu mimi ni kupata pesa. Basi sina sijui target nini, mimi timu yote nikimaliza mkataba labda nikipata pesa mbele na nikizimina maisha yangu nachukua nafanya kazi.
Kwa hiyo tutegemee tena kumuona CHOBWEDO kwenye timu nyingine huko tayari, kwa sababu unasema wewe unahitaji pesa.
Ila sema bado na mkataba na TRA, kwa hiyo mkataba wangu ukiisha nikipata ofa na meneja wangu pia taangalia sehemu ya kwenda.
Au hata TRA unaendelea kubaki, si ndio?
Inshallah nitaendelea kubaki inshallah.
Kama wataongeza dau.
Kama wakiongeza dau naendelea kubaki.
Mbona umefurahi sana baada ya kusikia timu nzuri TRA, kila kitu kiko fresh kabisa.
Timu nzuri, timu nzuri, Kila kitu kiko fresh kiukweli, timu nzuri. Hamna changamoto kiukweli.
Nini ambacho pengine huwa mnakizingatia zaidi kama wachezaji mnaelekea kwenye michezo mikubwa kama wa Simba, wa Yanga hivi?
Mechi kubwa zina pressure kiukweli, kwa hiyo mechi kubwa inabidi ujiandae kweli kweli, yani ujiandae kichwani, ujiandae mguuni, kiukweli mechi kubwa inakuwa ina ugumu wake sana. Kwa hiyo ni hivyo tu kupushi, kumwomba Mungu basi.
Umezungumza Simba walikuwa bora sana jana na mpaka mkaruhusu magoli matatu kwa upande wenu nyie. Ubora wa Simba pengine unaweza ukazungumza kwenye maeneo gani na mchezaji gani pengine alikuwa mzuri zaidi kwenye mchezo wa jana?
Mimi naona tu jana walikuwa na bahati na walikuwa na siku nzuri, kwa hiyo siwezi nikawazungumzia sana, ila jana walikuwa bora ndio maana wameweza kutuadhibu. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu, mechi ilikuwa nzuri na wapongeza kiukweli, wamecheza vizuri ndio maana wameweza kutufunga. Yeah.
Swala la kwamba sijui unamlaumu nani kwenye ile mechi alipo.
Sina cha kumlaumu maana mwalimu yupo, tamlaumu nani? Maana si ni binadamu, unaweza kumlaumu mwenzio kesho mara wewe umefanya mistake, mmeadhibiwa. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu, zaidi tu ya kumshukuru Mungu. Tulishinda karibia michezo minne, jana tumefungwa. Kwa hiyo ni jambo tu la kushukuru, tutapushi tena mbeleni, mechi zinazokuja tuweze kupata matokeo, timu iweze kuwa katika nafasi nzuri, tuweze kuibakiza kwenye ligi.
Chamu na Mzamiru ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chenu na jana walikosekana kwenye huo mchezo. Pengine kukosekana kwao kuna kitu ambacho kilipungua kwenu?
Kiukweli ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri sana. Yaani ukiangalia kwa mechi ya jana tulikuwa tunawahitaji, lakini ndio hivyo pia wako kwa mkopo, kwa hiyo hawakuweza kuruhusiwa kutumika, lakini ndio hivyo kwa mechi ya jana kiukweli tumewamisi. Yaani kama mimi nimewamisi sana, kwa sababu unapokuwa unacheza na wachezaji wazoefu kitu fulani kinakuwa kinaongezeka na utulivu pia unakuwa mkubwa sana.
Kuna kitu kinaongezeka.
Tofauti jana sio mbaya sana, lakini ndio hivyo tu matokeo. Na pia nawapongeza wachezaji wenzangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, ndio hivyo tumeadhibiwa. Mchezo ulikuwa mzuri kwa Simba, tunawapongeza, lakini na sisi tutawakaribisha Arusha.
Na maana mnatuma salamu Arusha. Kule Arusha kuna nini?
Na sisi tunawakaribisha Arusha.
Arusha kuna nini kule ambako kila mtu anakuogopa? Yaani kila mtu anataja watakuja Arusha, watakuja Arusha.
Kila mtu anatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri, kwa hiyo na sisi tutawakaribisha Arusha, tutawapa game tafu zaidi. Na sisi siku nyingine tutaonana hivi, tutazungumza mengine tena.
Sawa, kama mchezaji nataka comment yako kuhusiana na performance ambayo alionyesha Dennis Nkane, kijana mdogo kabisa ambaye ametoka Yanga pia naye kwa mkopo yuko pale TRA. Jana amecheza mechi nzuri sana. Na bila shaka huwa mnazungumza kuelekea kwenye hizo mechi. Unaweza kumwambia nini kwenye kile ambacho alikionyesha jana?
Mi nampongeza tu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo mi nampongeza kiukweli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri. Hivyo tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, tupushi, tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Mashabiki wako wanatamani kusikia chochote kutoka kwako, na sasa hivi bila shaka mashabiki kwako wameongezeka.
Hamna, kawaida tu, kawaida.
Au uongo? Wameongezeka. Picha zimekuwa nyingi.
Hamna, kawaida.
Kila mtu CHOBWEDO, CHOBWEDO, daa nzima inakuta wewe.
Hamna, kawaida tu.
Unawaambia nini?
Mimi kiukweli na washukuru washabiki wa TRA, kiukweli wamekuwa bega kwa bega tokea ligi tunaanza. Kiukweli ligi ilikuwa hatujaanza vizuri, kwa hiyo wanatusapoti, wanafika uwanjani kiukweli. Kwa hiyo pia tunawapa pole kwa mchezo wa jana, kwa hiyo tuna imani Mungu atatusaidia, tutapushi tena mechi inayokuja, tutawafurahisha.
Mtatoka kwenye nafasi ya 10.
Na imani sitatoka kwenye nafasi ya 10, tasogea juu kabisa inshallah.
Asante Ramadhani.
Shukrani sana.
Chobwedo.
Uliona ulikuwa na utafu zaidi na ukaona huu ni mchezo ambao kwako ulitoka na ukasema kweli hapa nimetoka jasho kweli kweli.
Kiukweli michezo yetu ni migumu, yani michezo yote miwili tuliocheza kiukweli timu hizi kubwa zina wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu. Kiukweli mechi ni tough zote, yani hamna mechi ambayo unaweza ukasema eti kwamba ilikuwa sijui tough zaidi, hamna. Mechi zote ni ngumu kiukweli.
Ni beki gani kwako ilikuwa ni changamoto la kumpita kwa mbinu ambazo wewe ulikuwa unaona huyu alikuwa ni mgumu, ukizingatia pia mmekutana Simba na Yanga pia?
Sio wote mabeki wagumu, yani kiukweli ligi kuu hamna mchezaji ambaye dhaifu yani. Kiukweli ligi ni ngumu sana. Yani kuna muda unaweza ukasema bora ya mchezaji ambaye wa timu hizi kubwa ambaye unaweza ukakutana nao, yani, lakini hizi mechi nyingine ukiondoa Simba na Yanga, kiukweli mabeki ni wagumu sana sana.
Inakupa motisha gani kutazama hizi mechi kubwa ambazo tumezizoea Giant Simba na Yanga, kwa wewe mchezaji ambao unaamini kwamba bado ndoto yako kuipambania zaidi katika soka? Nini ambacho unajifunza kupitia katika hizi timu kubwa unazokutana nazo katika michezo yenye pressure na mashabiki pia wanakutazama kwamba kuna kitu ambacho unacho, na sasa tunaona zungumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hususan ni pia ni miongoni mwa neno ama miongoni mwa jina Chobwedo. Nini haswa komenti yako ambao unaiona katika kila ambacho unakifanya kutimiza ndoto zako pia?
Mimi kiukweli yani mimi najiona kawaida, yani mimi nacheza tu kawaida kwa kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo mambo mengine ya mtandaoni labda ni mtu binafsi anaongea kuzungumza, lakini mimi najiona ni mchezaji wa kawaida, bado na safari ndefu ya kupush. Kwa hiyo nacheza kwa kumsikiliza mwalimu. Yani sina kikubwa sana cha kuwaaminisha watu labda mimi ni mchezaji bora zaidi, hamna. Mimi ni mchezaji tu wa kawaida, nacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu.
Tutegemee kumuona Chobwedo zaidi ya huyu.
Mimi nahisi Chobwedo ni huyu huyu, tutaendelea tukupushi kadri ya afya ya Mwenyezi Mungu atatujalia, hivyo tu basi.
Mpaka sasa nini cha tofauti umekiona kwenye ligi kuu ukitokea Ken Gold mpaka TRA, kutoka ikiwa Tabora size TRA?
Mabadiliko yanakuwa makubwa kulingana na timu. Sasa hivi timu imechukuliwa na taasisi kubwa, kiukweli mabadiliko ni makubwa sana. Kwa hiyo hamna changamoto, kwa hiyo timu ni nzuri kiukweli. Kwa hiyo hapa tunapofikiria tu ni kupushi kuibakiza timu, ila hamna changamoto yoyote ya kusema kwamba timu sijui nini. Kiukweli kila kitu kiko sawa.
Tutegemee makubwa sana mashabiki kwa hiyo.
Kiukweli wategemee makubwa, nataka tupushi tuweze kuibakiza TRA kwenye ligi.
Ulionekana ukiwanyanyua mashabiki baada ya ilikuwa inapigwa kona ile pale Arusha. Pengine ulikuwa unatazama nini? Ulikuwa unaona ili goli kabisa au mechi mmeikamata au namna gani vipi?
Hamna demonstration tu, demonstration tu inatokea.
Au vibe?
Kuna wakati mnaona muda umekaribia kuisha, alafu mnaweza mkapata kitu, kwa hiyo inatokea tu, yani inatokea sometime kwenye mechi, ila sio kwamba labda nilifanya vile, labda sijui kuna kitu nilikuwa nataka kufanya. Hamna, ni game tu, situation imeweza kutokea kama vile.
Chobwedo, nina swali moja la kiuzushi. Mchezaji gani kwako bora ambao unahisi katika ligi ya NBC unaona huyu ni mchezaji ambao kidogo mimi naweza nikapita katika njia ambazo anapita pia?
Kiukweli mimi niko tofauti sana, yani wachezaji wengi wa ligi kuu ni bora, kwa hiyo mimi namheshimu kila mtu kwa sababu ligi kuu ndio level ya mwisho. Kwa hiyo huwezi ukasema labda mchezaji ambaye anacheza Super League ni wa kawaida. Kwa hiyo kiukweli wachezaji wote ni bora, mimi na respect kwa hicho, yani wote ni bora. Sijaona mchezaji ambaye sio bora.
Bwana Chobwedo, shukrani sana.
Shukrani pia.
Bato lako kubwa na Kibabage, neno lako lipo toka jana.
Hamna, sina neno lolote.
Hamna nini? Wewe upiga mpira mwingi.
Hamna. Hamna, kawaida tu, watu ndo wanaona mpira mwingi, lakini mimi naona kawaida tu.
Kawaida. Pengine kukutana na beki kama Kibabage ambaye alikuwa yupo kwenye midomo ya mashabiki wengi sana.
Kawaida tu.
Ilikuwa ni pressure namna gani? Na yeye alikuwa anaenda anajitutumua kwa kiasi chake.
Kiukweli mimi sina pressure, yani mimi ninavyocheza kwa kumfuata mwalimu, kwa hiyo ni mchezaji mzuri pia. Kwa hiyo lazima ndio hivyo, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo unapokutana na wachezaji wazuri, kwa hiyo na wewe lazima uoneshe kile ambacho ulikuwa nacho. Kwa hiyo mimi kwa jana nimepush, nimeonesha kile nilicho nacho na yeye ameonesha kile alicho nacho, kwa hiyo nampongeza pia.
Siri ni nini kila siku unazidi kuwa mpya?
Mazoezi tu, mazoezi na kumsikiliza mwalimu, hamna kipya kingine tofauti na hicho.
Wasiomfahamu Chobwedo mtu wa wapi? Wengi wanajua Chobwedo si Mtanzania.
Hamna, mimi Mtanzania kabisa. Mtu wa Arusha, Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.